Rapper kutoka Marekani 50 Cent imeripotiwa kwamba anaandaa filamu docu-series kuhusu mashtaka ya tuhuma za ngono, unyanyasaji ikiwemo ulaghai pamoja na unyanyasaji wa kibinadamu dhidi ya Sean Combs ama Diddy, na 50 amethibitisha kwamba itakuwa ni masimulizi ya miongo kadhaa, si tu vichwa vya habari au clip zinazoonekana kwa sasa. Namnukuu, anasema kwamba tunathibitisha kujitolea kwetu kutoa sauti kwa wasio na sauti na kuwasilisha mitazamo ya kweli, ingawa madai hayo yanasumbua. Tunawahimiza wote kukumbuka kwamba hadithi ya Sean Combs ama Diddy sio hadithi kamili ya hip hop na utamaduni wake. Anaendelea na kusema kwamba tunalenga kuhakikisha kuwa vitendo vya mtu binafsi havichafui na kufunika michango mipana ya tamaduni za HIP HOP. Of course, filamu hiyo inaandaliwa na Netflix chini ya rapper 50 Cent kwa mujibu wa Variety, na hii sio mara ya kwanza kwa 50 kumshutumu mtu mzima Diddy. Kama unakumbuka, hata before Diddy hajakamatwa tayari mtu mzima 50 alikuwa ashatujuza kuhusiana na mpango wa yeye kuja na filamu maalum ambayo inaonyesha vitendo ambavyo alikuwa anamfanya Diddy as funzo kwa jamii na kuzidi kuiweka salama game ya hip hop. Hivyo ni vitendo ambavyo anafanya mtu binafsi, na so wasanii wote wa hip hop wanafanya vitu kama hizo.